Is involved kwa mambo ya ushirikina kwa hii platform. Mnaona Mtumba man is running mad? Mtumba man is running mad. Ama ninadanganya? Mtumba man si ana run mad? Thank you very much. Wangu. Huyu kijana anaitwa Mwiti. If we go back to Mwiti's history, kuna wakati Mwiti alishikana na Shirosheri na Rozo. Yes or no? Nataka mnijibu. Yes or no? Kuna wakati Mwiti mpaka alivaa baji yao ya kina Rozo. Yes or no? Na wakati Mwiti alishikana na kina Rozo, ndio nyota yangu ilizima kwa hii TikTok. I used to be why the month Brian Chira died ndio nyota yangu pia ilikufa. Do the math. Do the math. Na ni nani alikuwa ana behave funny funny kwa hii platform when Brian Chira died? Ni nani? Mimi nilikuwa Ujerumani. Brian aliuliwa Kenya. Who was behaving funny funny kwa hii app when Brian died? And who has emerged top TikToker since Brian died? Ni nani? Tangu Brian afe, nani amekuwa top on Kenyan TikTok? Naomba mnijibu. Juu kuna majibu. Naomba mnijibu. Mimi ndio hiyo mnasema niliiba nyota ya Brian Chira. Mimi nyota yangu ilizima wakati Brian Chira alikufa March. And I can show you by my earnings on TikTok. Mimi nilikuwa nina earn $30,000 per month on Kenyan TikTok. Gifts only. Niko na record. Na ukiangalia from March mpaka wa leo nyota yangu ilizima. Nani aliiba nyota yangu? Mnasema mimi nilienda Mombasa kuiba nyota. Nyota ya nani nilienda kuiba? Mimi niko na nyota ya kuzaliwa. Nimezaliwa na nyota ndani yangu. I went to steal what? Where? You wish. You wish. Hapa kuna kutoana kafara. Kuna watu wanasafiri mpaka Tanga, Zanzibar kuiba nyota za watu kwa hii TikTok. Kuna wale wanaenda mpaka nini, boda ya Tanzania na Kenya. Huko pia kuna uchawi. How did I know all these things? I had to make a journey to tell a story and I will tell it. Mimi hamtanipigia kelele nyawawa wo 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 da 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 pieka pieka ridha ridha nyofa nyofa. The story belongs to me and there is nothing you can do about it because it is my story.
Mbona unaamini uchawi? Ninaamini uchawi juu ulitoa mamako kafara, Safia. Naomba uende utoe mamako mali ulimweka kwa nyungu. Enda ufungue hiyo nyungu, utoe mama yako hapo ndani. Useless piece of shit. Me, I believe in God. No weapon formed against me shall prosper. I promise you. Wachawi, kujeni. Kujeni na version zenu za story. Mwiti, leta story yako kieleweke. Kwani ni kesho? Mimi sikuogopi. I told you already. I'm not afraid of you. Wewe ulikuwa hapa mwizi hapa TikTok. Utaniambia nini wewe? Siogopi mtu wowote kwa hii TikTok. Nendeni mkaite polisi. Nimesema mtadu. Ati yako na wivu ya nini? Wivu ya mtu amenunua gari na pesa za kafara. Anatien. Kama ni kupata pesa, blessed money kwa hii TikTok, ni mimi ndio nilizipatanga. And by the way, mimi mganga aliniambia niwache kusaidia watu. Hivyo ndio mganga alisema. Mganga alisema niwache kusaidia mtu ako na macho mawili, mkono mawili, mguu mawili. Nianze kusaidia viwete na yatima. Hivyo ndivyo, hizo ndio vikwazo zao. Saidia yatima na viwete. Mtu ako na miguu miwili, macho mawili, mikono miwili, hapana saidia. So, people who go to witchcraft, am I telling your secrets? And the first thing unaapa, ukiingia hapo, unaambiwa siri, weka siri, and that is the hammer of mganga. Siri, utaweka siri, weka siri, siri, weka siri, weka siri, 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 weka siri. Nitawambia story zile nyoka nimeona zote. Kwani ni kesho. The story is scary and very interesting. Sawa. Sasa watu wa opinions, go and form other opinions. Muunganishe hiyo story, mjue vile nilifika Rea Vipingo, mjue the experiences I had, muzilete hapa juu sizisemi sahi. Fungueni vibanda, mpige kelele. Na mimi mtu amediagnosiwa with mental sickness asijaribu kunijaji. Kila mtu akae kwake kwa kutulia. I'm not mentally sick. I'm in a first world country where if you are mad, I will be closed somewhere immediately. Mimi siko Kenya, nitapelekwa Mathare. Niko na watoto wangu hapa. If I'm mad, watapiga simu, ambulance itanikujia mara that that. Anybody with mental sickness should not try to narrate my story, because I have a story to tell. Na haikuhusu. Mwiti ananitusi, mwambieni anitusi mpaka afe. Anitusi mpaka afe na prepare huyo mamake amtoe kafara haraka iwezekanavyo. Huyo si ana prepare kutoa mamake kafara. Mtatuambia nini? Kwanza nilikuwa nataka kutoka live. Wacha sasa niweke nyimbo za Mungu. Ni chill na watu 100. Mwambieni atoe mamake kafara polepole. Msinilete. Kwani ni kesho? Number 1 TikToker. And the same month nyota yangu ilizima, ndio the same month kuma yangu ilikuwa availed online. Yes or no? And it's the same month Brian died. Yes or no?
Kuma yangu kwa Telegram. Mwiti amenipost, amepin kuma yangu kwa Telegram. Mwiti amepin kuma yangu kwa Twitter. Mwiti amepin kuma yangu kwa social media zote. Hebu mniambie kwa nini mtu humjui akuwe obsessed na private.
Sifa nikuimbie, wema wako niseme, ili na wengine wakujue. Wote waungane.
Alafu nikiongea mnasema niko depressed. You want to gang up on me ati niko depressed. Anatieno. My mind is very clear, clear like yesterday. And by the way, I am still a bus driver in Germany officially. Kama hamjuangi, hiyo ndio kazi mi hufanya. And we get assessed every 5 years. Hosi, if your mind is clear, if you are a mad person, you cannot drive a bus in Germany. Sawa, I am still a bus driver in Germany. Certified one.
28 na siwezi jizuia kusema wako wema.
Sio kama najigamba.
Umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema. Sio kama najigamba, umenitenda.
You know, most of you do not know why I am obsessed with Mwiti. It is not jealousy. It is the anger I have towards that boy. It is not jealousy. There is nothing to be jealous about Mwiti. Zero. Yale pesa yote Mwiti amepata ni haramu kwa hii platform. So I don't have a reason to be jealous about Mwiti for a single day. I can never be jealous about haramu, pesa za ukafara. Na nani aliparticipate kwa matanga ya Chira kushinda kila mtu hapa kipesa? Naomba mnijibu, sitaki ujinga.
Umekuwa mwema, wacha niringe, umekuwa mwema. Oh, Yahweh, oh, umenitendea. Ah, yeah. Wacha niimbe, siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako.
Mnajua ukubwa wangu kwa hii TikTok imesumbua King Roso sana. Mimi ndio nilikuanga wa kusema. Nikisema left ni left, nikisema right ni right. Am I lying? Ukubwa wangu kwa hii TikTok ilisumbuanga King Roso sana. Hata karibu anitoe kafara. King Roso. Do you know that? Are you aware?
Na sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba.
And when King Roso realized he could not get rid of me on Kenyan TikTok, akaungana na Mwiti. Yes. Na Mwiti akamsaidia kunitoa ulingoni. Mnafikiri me I'm not jealous of Mwiti oh. I don't have a reason. Ninamwambia tu Mwiti usitoe mamako kafara.
Na siwezi jizuia kusema wako wema, Yesu, sio kama najigamba, umenitenda mema, siwezi.
Guys, why did Mwiti panic when I posted I was in Mombasa? Why did he panic? Hizi ni maswali tu. I'm not talking. Ninauliza swali, why did Mwiti panic? I was in Mombasa. Ni mimi nilikuja nikaongelelea I was in Mombasa. I did not tell you the reason why I was in Mombasa. But why did he panic? I was in Mombasa. Hebu ninaomba mnijibu. Because there is a connection of things here.
That before anybody comes to brainwash you that Nyako is mad, Nyako is crazy, Nyako is killing herself very soon. I am not killing. The way, I'm not opening up now because kutalipuka. Said somebody called him. Alijua huyo mtu vipi? Ninawauliza maswali. Huyo mtu alimpigia simu, alimjua vipi? Mganga hapa, namba ya mganga iko hapa. I will put it online when I want to, when I'm ready. Namba ya mganga iko hapa, ndio huyu. Hata ameweka kwa WhatsApp yake ile kazi anafanya. Naweza kuwaonyesha mkitaka. Ndio hiyo. WhatsApp ya mganga ndio hiyo sasa. Hiyo ndio kazi ya mganga, mapenzi, biashara, kizazi, kinga boma, nguvu za kiume, kurudisha mtu, kurudisha vitu. Hawa ni wale huwa wanatumia, na naomba wakuje waniue juu siogopi. Hapana tambua mganga mimi. Mganga kitu gani? Kuna Yesu. Yesu ni Bwana. Amen. Ah. Huyu mganga hana nini? Hana kibao. Huyu hana kibao. Wale ni wale serious. Hawa ni wale serious, hawa sio wa vibao. Guys, sifunguki leo. Najua mnataka nifunguke. Sifunguki leo. Nitafunguka when I want to. Umesikia ati nikiongea kuna vein inatoka hapa. Inamaanisha niko under pressure. Guys, veins zinatoka kwa mwili yangu because I am a tiny person. Hata mguu yangu iko na vein. I am tiny. Yeah, this is why even if I laugh, kuna ka vein inatoka hapa. Nasikia hii vein inatoka hapa juu niko na pressure. Ya nani? Pressure nani anipatie pressure? Mimi sina bwana ananitomba ovyo ovyo nishikwe na pressure. The first person to ever mock a mganga and is going to make history is Nyako. Me Atieno. The first person to smoke mganga kutoka kwa pango ni mimi. I'm going to make a record. Guys, wacheni nikalale. Hii story ni tamu, lakini siwaambii leo. Nyinyi just invest in it cause hii sio story itapita mtu wowote. It is a story to be told. Sawa? And I have told you the reason why washirikina end up losing everything is because wanaambiwa weka siri. Because that is the first rule of underworld. Secret. Hakuna kuongea mingi. Secret. Usitoe siri. Na hiyo ndio inamaliza watu wengi hapa nje. Na leo nimewaambia kama wewe ni mshirikina na unaambiwa uweke siri, toa hiyo siri. That will be the beginning of your healing from this bullshit. Wagangas, they just twist your mind to believe in bullshit. Na wewe pia unafunga tu macho, you believe, you believe, you believe, you believe, before you realize you have lost everything. Mganga atachukua mpaka kuku yako. Mganga will take everything from you. These people are not good for you. Run for your life. Lakini kama ushahudumiwa ukapata mali, hapo itakuwa ngumu. Kama ushanunua gari, ushajenga manyumba, ushafanya 1 2 3, it is hard to turn around and tell them haiwezekani. You must pay. Uganga iko na price, and a heavy one and a bad one. You cannot just take, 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 take and you will not return. There is a price to be paid.
And you will pay it dearly through your loved ones. Is this a choice you want? Is this a choice you want? There is a reason why God took me through this journey, I believe, to come and tell the world what is going on. Guys, mimi sijawahi pigia mtu simu natafuta mganga, sijawahi. Tangu zile enzi niwaambie zile stori za ujinga ujinga, zile nikiwa msichana mdogo, unasikia, unaona kibao, unaingia, unafanyiwa kamuti kamuti, hizo hizo mauganga za ujinga. Mpaka nikakoma hivi. Sijawahi piga simu nikaambia mtu naomba unipatie namba ya uganga, sijawahi. But this one caught me off guard and I made the journey, and I will not talk about it until I'm ready. Sawa? Because we are two people in this story. Mwenye alinipeleka get these people what happened, lazima ataongea. Mtu ananiambia mimi ni delulu. Mimi ni delulu. Mimi ni delulu. Si ndio? Ninakukalia delulu. So guys, we see us tomorrow. Mungu akitujalia. Do you want more from my WhatsApp conversation? Because the conversation is long and very interesting.